Jimbo Katoliki la Ifakara limeanzisha huduma ya saratani kwa kushirikiana na shirika la Mapadi wa Huruma. Hospitali hiyo ya saratani imeanzishwa kutokana na ongezeko la vifo vinavyosababishwa na saratani. Hayo yamebainishwa katika taarifa iliyotolewa jijini Dar es Salaam na Padri Meja Matthew kwa niaba ya Mhashamu Askofu Salutaris Libena wa jimbo la Ifakara.
Kutokana na kuongezeka kwa vifo vitokanavyo na ugonjwa wa saratani katika nchi yetu, hasa kwa watu maskini na wenye hali duni, na kwa kutambua umuhimu wa kuwekeza katika sekta ya afya, hasa katika vifaa tiba vya utambuzi na tiba kamili saratani katika nchi yetu. Naamini kabisa kwa hospitali ya Msamaria Mwema ina uwezo mkubwa kabisa wa kuchangia katika sekta ya afya hapa nchini na kuchangia katika juhudi za serikali ya Tanzania katika kuhakikisha inatoa huduma bora za afya kwa wananchi wake.
Dr. Rosemary Mushi ni daktari bingwa saratani ambaye anaelezea ukubwa wa tatizo la saratani na chanzo chake.
Magonjwa ya saratani yanayoongoza kwa wanaume ni saratani ya tezi dume ikifuatiwa na saratani ya koo ya chakula. Kwa wanawake ni saratani ya shingo ya kizazi au mlango wa kizazi pamoja na saratani ya maziwa au matiti. Takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa saratani barani Afrika. Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo ambayo ina vifo vingi vya wagonjwa wa saratani na ina wagonjwa wengi wa saratani.
Ili kuwahudumia wananchi wengi, hospitali ya Good Samaritan Center inatoa huduma ya elimu kwa watu kwa kufanya semina na kutoa vipimo pia na kuwapatia matibabu.
Tunatoa huduma ya CT scan kwa ajili ya uchunguzi, yani diagnostic CT scan, na vile vile tunatumia mashine hii ya CT scan kusaidia uchukuaji wa sampuli, kwa maneno mengine tunaita CT guided biopsy, ili kupima saratani. Mashine hii pia hutumika katika maandalizi ya wagonjwa wanaohitaji mionzi tiba katika kitu ambacho tunaita CT simulation. Vile vile tunatoa huduma ya picha za x-ray za aina zote kutokana na mashine yetu ya x-ray. Vile vile tunatoa huduma ya kuchunguza saratani ya matiti kwa kutumia mashine maalum inaitwa mammography machine. Na kutokana na mashine yetu ya ultrasound tunatoa huduma zote za ultrasound ikiwemo upimaji wa mishipa ya damu, na vile vile tunafanya vipimo vya moyo kama echo pamoja na ECG.
Hospitali ya saratani ya Good Samaritan Center ilianzishwa Februari mwaka 2020 huko Ifakara mkoani Morogoro na ina uwezo wa kulaza wagonjwa 100 ambapo hadi sasa imetoa huduma kwa wagonjwa zaidi ya 200. Meki Makali, Tumaini Habari.